Naweza nikamwita mwanangu Sheikh Othman kwa sababu mimi ni Hamisi Juma. Kwa hiyo anayekuja ni Sheikh Othman Khamis Juma. Mwanangu karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi amarana bil hajji ila baytihi al-haram wa hathana an natawajjaha ilayhi bikulli hudu'in wa nidham. Wassalatu wassalamu ala sahibil maqam Sayyidina Muhammadin khairil anam wa ala alihi wa sahbihi al-bararati al-kiram wa nahnu ma'ahum wa fihim birahmatillahi rabbina ila yaumil izdiham. Amma ba'd, watu wakubwa wote mlioko hapa, kwa kuanza na meza kuu na wale warika langu na wadogo wenzangu, kina mama na kina baba, na kuamkieni kwa maamkizi tulofundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, maamkizi ya adab, maamkizi ya kheri, maamkizi ya watu wa peponi, nikikwambieni nyote assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kabla sijaingia kwenye kueleza nadhariyatul istitaa, dhana ya uwezo wa kwenda hija, natangulia kumuomba Mola wangu min samimi qalbi, namuomba Mwenyezi Mungu bila kutegemea kuungoja mwakani, namuomba atupeleke sote tulokuja hapa hija hii inayokuja, atupeleke sisi na familia zetu inshallah, na tulobahatika kwenda na wengine mara nyingi, na kwa kuwa ibada hii ina ladha kubwa, aturudishe tena inshallah. Jambo hili la dhana ya uwezo, tunataka tuchukue nambari 96 na 97 sura ya 3, Suratu Ali Imran. Yaqulu al-Haqqu tabaraka wa ta'ala, inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bibakka mubarakan wa hudan lil'alamin. Hii ni aya namba 96 Ali Imran. Sio mahala ninapopataka. Ninapopataka ni sehemu ya aya kwenye nambari 96 Ali Imran hiyo hiyo. Mola anasema fihi ayatum bayyinatum maqamu Ibrahim waman dakhalahu kana amina walillahi ala nnasi hijjul bait. Hapa ndo mahala pangu, man istataa ilayhi sabila. Mola amesema yeye kaweka wajibu kwa watu waikusudie nyumba yake tukufu, lakini hao wakwenda, man istataa ilaihi sabila, ni wale walopata uwezo huo wa kwenda. Alhamdulillah. Ayuha sada wal qada, bijanibi nadhariyati alistitaa, ukitazamwa huu uwezo kwa nadharia ya nadharia ya uwezo, fakulluna mustati'un, sote tuna uwezo, sote tulokaa hapa na watakao tusikiliza, sote tuna uwezo wa kwenda hija. Tulichokataa sisi ni kufuata utaratibu na mipango ya kutumia ule uwezo wetu. Nafahamu tulioko hapa tunajua uwezo wetu sisi wanadamu wa kufanya chochote kile, ikiwa ni pamoja na kwenda haji. Uwezo wetu sisi ni majazi. Uwezo wa hakika wa kupeleka watu popote wa kuwafanyia lolote, wa kuwapa chochote. Uwezo huo anao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kasema mwenyewe, walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi. Hata aliyemiliki uwezo akawa na pesa mfukoni, kama nitakavyoeleza, bila shaka tutajua kama hizo pesa kapewa na nani? Amepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sisi sote tuna uwezo. Hebu nimchukue mwanachuoni mmoja anaitwa Al-Habib Omar bin Rashid bin Aidarus min Jumhuriyati al-Yamaniyati Shaqiqa rahimahullahu ta'ala, aliwahi kusema inna Allaha la yu'ti al-minan illa bittiba'i sunan. Inna Allaha la yu'ti al-minana illa bittiba'i sunan. Mwenyezi Mungu ana neema nyingi sana, mpaka kaeleza mwenyewe kuwa hadhibitiwi hisabu yake. In ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Neema zote hizi za Allah amezitayarisha kwa ajili yetu sisi. Neema hizo za Mungu ni kwa ajili yetu sisi, lakini neema zake Mola hatoi illa bittibai sunan, ila kwa kufuata utaratibu. Wewe fuata utaratibu tu, utakutana na neema za Mungu uso kwa uso. Ukiona hujapata neema za Mungu, wallahi hujafuata utaratibu. Wewe fuata njia. Na hapa nitakusomeeni aya kadhaa ambazo kwa hakika zinaashiria ufuate utaratibu ili neema za Mungu uweze kuzipokea. Nakupeni mfano na tuelewane, kwa sababu tunaweza kwenda hija insha Allah. Mlevi, waliyadhu billahi taala, mlevi akifua nguo yake siku ya Jumamosi ili aivae ile nguo ende akalewe siku ya Jumapili, na hasa suti, maana walevi wanapenda sana wavae suti kule kwenye kulewa. Na mmoja nilimuuliza katika hao wanaolewa, kwani wewe ukinunua huo ulevi ukaleta nyumbani ukanywa, inakuwa hupati muradi wako, hulewi? Kwa nini mpaka utoke uende mbali, wengine mnakwenda kwa sababu gani? Akanambia, shekhe, tunafuata jamaa. Kumbe kule baa pia wanafuata hiyo jamaa. Sasa mlevi amefua suti yake siku ya Jumamosi, Jumapili aitumie. Watukufu wana kongamano, neema inayohitajika ukiacha maendeleo ya teknolojia haya, neema inayotakiwa baada ya kufua nguo yako ni neema ya jua, ili lile jua likaushe ile nguo. Tabaan, mlevi akaanika nguo yake juani. Hebu nambieni ndugu zangu na mama zangu, hii nguo itakauka haitokauka? Au ile nguo itasema hata mimi sikauki kwa sababu huyu alonifua ni mlevi na anataka akamwasi Mungu kesho, kwa hiyo mimi sikauki. Itakauka haikauki? Amefuata utaratibu mlevi. Lakini imamu wa msikiti sallamahumullahu taala akifua kanzu yake imamu ili akawaongoze watu kesho siku ya Ijumaa, ile kanzu baada ya imamu kuifua akaamua kuitupia chini ya uvungu wa kitanda. Hii kanzu itakauka, itaoza? Au kanzu itaona mimi ni kanzu wa imamu na kesho anakwenda kuongoza ibada, basi huku huku uvunguni bora nikauke. Itakauka kanzu, itaoza. Hapa suti ya mlevi itakauka, kanzu ya imamu itaoza, kwa sababu kati ya watu wawili hawa kuna mmoja akafuata utaratibu. Inna Allaha la yu'ti al-minan illa bittiba'i sunan. Mungu ana neema, anataka kutoa, lakini lazima kufuata utaratibu. Miongoni mwa neema zake Mola wetu ni kujenga nyumba pale Bakka, kama tulivyoelezwa hapa. Amejenga nyumba yake Mwenyezi Mungu akasema, nendeni kwenye nyumba yangu. Wanaokwenda kwenye nyumba ile wakifika kule, ujue aliyewafikisha kule ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amewapa hiyo neema, lakini kwa kufuata utaratibu. Ukiishia tu kusema natamani kwenda Makka, naipenda hija, kisha hufuati utaratibu, neema ya kwenda kuhiji itabaki kwako masimulizi, ila an yaritha Allahu al-ardha wa man alaiha. Lazima kufuata utaratibu. Nimeeleza hapa, sote tunaweza Kwenda kufanya ibada ya haji, lakini nadhani kilichopungua ni kufuata utaratibu. Hebu nikusomeeni aya, na kusema kweli ni aya nambari 3 katika Suratu Talaq, na nachukua kipande. Mola anasema waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbu, yani fahuwa kafihi. Mtu yoyote atakayemtegemea Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atamtosheleza. Kimtegemea Mungu huanguki. Mungu hawaangushi chini waliomtegemea. Wewe unataka hija, unatamani hija, na tuwaombee dua Mungu awarehemu wale ambao mwaka mzima hija haijapita kwenye vichwa vyao. Kuna watu mwaka mzima hajawahi kufikiria hija, hao Mungu tunamwombea dua warehemu. Wewe unayetarajia kwenda hija, unadhani zile pesa za kwenda hija si atakupa nani? Si atakupa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hebu mtegemee, man yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuhu, mtegemee. Hadha kalamuhu, si hadithi hii ukaanza kuleta habari dhaifu nani, la kalamullah. Anomtegemea Mola, Mola anamtosha. Uwezo unaanzia hapo kwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sote sisi tukimtegemea Allah anavyotaka kutegemewa, wallahi tutakwenda hija sote hapa, tena hija inayofuata. Tukiondoa tawakkul hatutokwenda. Sasa istitaa kwa nadhariyati nas, watu walivyofikiri istitaa, wamegawanyika watu, ndugu Waislamu. Kuna mtu yeye anasema hawezi kwenda hija, hawezi kwenda hija kwa kuwa hajapata pesa za kwenda hija. Na kweli kuna istitaatul maliya, kuna uwezo wa kimali, na yeye hajapata mali, kwa hiyo ameamua kuona hana uwezo. La, alibidi arudi kwanza kwa yule anayetoa mali, ili huyo mwenye mali akiona umefuata utaratibu akupeleke hija. Wale wanaosema hawana mali ya kwenda hija, mali yote ya duniani mmiliki tunamjua ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ambao hawajenda kwa sababu hawana uwezo wa kimali, la, wanaweza kwenda hija, lakini hawajamtegemea yule anayetoa mali ya kwenda hija. Mimi nafahamu kabisa sote tuliopata kwenda hija na mabwana hawa wanajua tumepelekwa na nani? Au ni uwezo, ni uhodari? La, katupeleka mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu mwingine hajenda hija kwa sababu hana uwezo. Ukiuliza huna uwezo kwa sababu gani? Anasema sina uwezo kwa sababu umri wangu mimi bado kijana, na kwenye ujana bado nina safari ya mambo mengi ya kuyatimiza na mengine si mazuri. Kwa hiyo nasubiri mpaka nifike umri wa utu uzima, kwenye ule wakati ambapo ikifika ule muda wa kuzigawa haki tatu ambazo kazitaja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikifika usiku Mtume kasema, inna lirabbika alayka haqqa wa li ahlika alayka haqqa wa lijasadika alayka haqqa fa'ati kulla dhi haqqin haqqahu. Haya, amesubiri mtu mpaka awe mzee, afike umri ambao haki zitashindwa kugawiwa, zitashindwa kugawa haki. Miongoni mwa haki za usiku ni wewe kupumzika. Allah ana haki, lakini kuna haki yako pamoja yako na mkeo. Haki gani? Ni kule kusoma baadhi ya ayati wakati ule wa usiku. Unasoma zile aya tena kwa makamati hasa, utaanza na bayati rasdi na hawandi sika ajem usiku. Lakini sasa kwenye kisomo hicho umesubiri uzee umefika, badala ya kuanza kiraa unaanza mawaidha. We mama, mshukuru Mungu, ungenikuta zama zile nasoma mimi nilikuwa na sauti kubwa. Mahadha, umeshafeli. Ambao hawajanielewa wasubiri niseme yanawahusu. Kama hujanielewa kuna mambo yatakuhusu nitayasema. Anayesema anasubiri awe mzee, yeye uwezo wake wa kwenda haji ni mpaka akizeeka afike mahala awe hawezi kusoma aya nyingi, ndiyo atakwenda. Ya subhanallah, innal wafata ta'tikum baghtatan biduni risalatin wala rasuli. Tabia ya kifo huwa inakuja bila habari, bila taarifa, bila mjumbe. We unangoja ufike uzee uende hija, mbele yako kuna malakul maut anasubiri kuchukua roho yako. Utakwenda kumjibu Mwenyezi Mungu kwamba nilikuwa nasubiri uzee, Mwenyezi Mungu nikuitike. Utakuwa umeshafeli, wadhalika huwa alkhusranul mubin. Hakuna kufeli kama hivyo. Mwingine hendi hija, alhamdulillah, ana afya njema, huo ni uwezo.
Ana afya njema, yani istitaatun jasadia, ana afya nzuri. Hendi ana mali, istitaatun malia, anazo mali, lakini hendi hija kwa sababu mali yangu hii ina ukorofi, mimi chumo langu si zuri, katika pesa zangu humu ziko riba, kuna na mambo ya mipango ya mjini, wanaita watu madili, madili, madili ya mjini, si safi pesa zangu, kwa hiyo sendi, nasubiri hizo pesa safi. Hapa utaona ajabu kweli. Pesa za kwenda hija hazifai kwenda nazo kwa sababu ndani yake kuna si mambo mazuri. Lakini ndugu wana kongamano, naambieni, hizi pesa hawezi kwenda nazo hija, lakini akinunua ugali kwa ajili ya wanawe anatumia zipi nyumbani? Kama ataamua kununua nguo amevaa, kanunulia pesa gani? Watoto wake wanasoma mashuleni, anawasomesha kwa pesa zipi? Huyu asoweza kwa sababu ya pesa. Ndugu Waislamu, anasafiri kila pahala, gharama za safari ni pesa gani? Ajabu iliyopatikana, huyu hana uwezo kwa sababu pesa zake chafu, lakini pesa chafu ndo zinaendesha maisha yake yote. Kwa hiyo si safi kwa ajili ya hija tu. Ittaqullaha ya ibadallah. Mimi nataka huyu mtu ende hija huko Maka, akasimame mahala panaitwa Multazim au Multazam, amuombe Mwenyezi Mungu amsafishie uchumi wake, na Mungu atasafisha uchumi wake. Ayuha sada wal qada, hapa mimi namuona kila mtu ana uwezo wa kwenda hija. Tusigeuke sisi jamanini kama yule mtu pale Dar es Salaam ametimiza mwaka mzima ananijia nyumbani, shekhe, mimi natamani mtoto, mimi sina mtoto hata mmoja. Namwambia inshallah Mungu atakupa. Kaja tena, shekhe, sina mtoto, naomba mtoto. Mwaka mzima ananitembelea nyumbani, haja yake ni mtoto. Siku moja nikamuuliza, na tunaomba dua, nikamuuliza mimi, wewe na mkeo mna muda gani toka mmeoana? Anaambia mimi hata sijaposa. Sijaposa, wacha mke, sijaenda kuposa. Nikamuuliza, unazo akili? Akili zako nzuri kweli? Yaani unataka wewe mfano wake kama Isa ibn Maryam. Isa ibn Maryam alipozaliwa amekuja na mama yake kambeba, hamalathu ila qaumi, sio? Wakamuuliza, ya Maryam, ayambutu zaru min ghairi mai, wewe umekuja na mmea huu, mmea umeota bila maji. Maryam amewaambia, man alladhi khalaqa zar'a, nani aliumba mmea? Qalu Allahu, ameumba mmea Mwenyezi Mungu. Man alladhi khalaqa alma, nani aliumba maji? Qalu Allahu. Akawaambia, man alladhi ja'ala az-zar'a yahtaju ila alma, aliyejalia nidhamu system kama mmea ili wote unataka maji ni nani? Qalu Allahu. Qala huwa Allahu alladhi anbata al-yawma az-zar'a min ghairi ma'i. Mungu huyo huyo leo kaamua kuleta mmea bila maji. Na huyu ndugu yangu wa Dar es Salaam yeye aliamua anataka mtoto bila maji, mtoto atoke tu mawinguni kama mvua. Tumche Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nataka nikusomeeni hadithi al-Kursi, naendea mwisho wa maneno yangu. Jamanini, pana watu Mwenyezi Mungu ameeleza kwa kiapo, wakimuomba atawapa kabisa, na sisi atujalie tuwe katika wao. Tukimuomba atupe, na la mwanzo la kutupa sisi atupe uwezo wa kwenda haji. Mola anasema, ma takarraba ilayya abdi bishay'in afdala mimma aftaradtu alayhi, hajajikurubisha kwangu mimi mja wangu kwa kitu bora zaidi kuliko kutekeleza yale nilomwamrisha. Mja wangu hajawahi kufanya jambo kwa lengo la kujikurubisha kwangu kushinda yeye kutekeleza maftaradhtu alaihi, yale niliyomwajibishia. Kama una lengo la kukaribia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hatua yako namba moja ni kudumu kutekeleza aliyoyaamrisha. Pale unajisogeza kwa Mungu kwa namna anayoipenda zaidi. Mola akaendelea, wama takarraba ilayya abdi binnawafili hatta uhibbahu, hajajisogeza kwangu mja wangu kwa kutekeleza masunna mpaka mimi nitampenda. Nitampenda mja wangu. Na natija fi nihaya, nikishampenda mja wangu linafuata jambo gani? Kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, mimi Mola wake nakuwa ndio sikio lake analosikilizia. Wa basarahu alladhi yubsiru bihi, Mimi Mola wake nitakuwa ndio jicho analoonea. Wa yadahu allati yubtishu biha, na nitakuwa mkono wake anaoshikia. Wa rijlahu allati yamshi biha, nitakuwa mguu wake anaotembelea. Napataka hapa. Wala in saalani la u'tiyannahu, ninaapa. Wanaokaa darasani wazee wetu wapo, wanajua lamu gani hii. La in saalani la u'tiyannahu, wallahi akiniomba nitampa. Kazi yake tu aniombe. Wala in staadhani la uidhannahu, na akiniomba ulinzi wallahi nitamlinda. Jamanini, kumbe kuna nafasi anafika mtu akiomba tu Mungu kaapa atampa anachoomba. Sisi tunataka kwenda hija sote hapa, inshallah tutakwenda hija. Wapo watu wanafika gredi ambayo sasa wakiomba Mola tena anawapa tu wanavyotaka. Allahu yuridu ma yuriduna, inakuwa Mungu anataka wanavyotaka wao. Ya Rabbi, tunataka hija, mbona we hujataka? Hatujafata kanuni, hatujafata utaratibu. Tujisogeze kwa Mola wetu kwa masunna. Mungu tukimuomba atatupa pale pale, na tukimuomba atatupeleka hija siku hiyo hiyo. Acha mawazo ya kwamba huna pesa, na kweli huna, lakini anazo Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na amejiandaa kukupa. Acha mawazo sendi hija nasubiri nizeeke. Utakufa kabla ya kuzeeka. Na siku hizi kifo kipo karibu, tunakufa zaidi. Kuna watu ukiwatizama hapa, wallahi mpaka unaogopa hasa. Lisanul hali afsahu min lisanil maqali. Kuna mtu ukimsema huyu kweli kama zimebaki pengine siku mbili, huyu pengine nusu siku, unaogopa. Kijana mwenzangu, uwezo unao, kwa sababu uwezo uko mikononi mwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. DHANA YA UWEZO wa hija ni kumrudia Mola Subhanahu wa Ta'ala, na yeye anasubiri kutupeleka hija sote hapa. Tufuateni utaratibu. Mwisho na wala sio mwisho kwa muhimu, ameulizwa Ibn al-Mundhiri, mwanachuoni mkubwa huko, mal hayatu, uhai ni nini? Namaliza maneno yangu nikakae. Ibn al-Mundhiri ametaja uhai ni kitu gani, maisha ni nini? Akasema alhayatu thalathatu umuri, maisha ni mambo matatu. Ayuha sada, akikuuliza mtu maisha ni nini, mwambie maisha ni mambo matatu. Awaluha at-tama'u, thaniha al-amalu, thalithuha al-azmu au al-azima. Ndugu Waislamu, maisha ni kutamani. Kila unachokiona kinatendeka, kwanza ilitangulia tamaa. Si tusingekuja hapa bila kuwa imetangulia tamaa. Tunatamaa Tanzania hija iimarike. Tunatamani tukiona nchi za wenzetu wanakuja kwa malaki, si tunakwenda 2000. Aibu gani hii? Tamaa hiyo ndio imetuleta hapa. Lakini la pili ni matumaini. Ukitamani kitu yafuate matumaini. Matumaini kinyume chake ni kukata tamaa. Ukikata tamaa unalitamani hulipati. Ukikata tamaa unalotaka hulipati. Ndugu zangu Waislamu na wanakongamano, wewe unaotesha mnazi ardhini, unataka nazi. Aliyekuhakikishia huu mnazi utaota ni nani? Matumaini. Matumaini. Aliyekuhakikishia mnazi huu ukiota utakuwa ni nani? Al-amalu, ni matumaini. Aliyekwambia mnazi huu ukikua utazaa nazi nani? Matumaini. Kuna minazi chungu mzima imeota mpaka imekufa, hakuna nazi hata moja. Weka kwambia nani utapata nazi? Matumaini. Haya basi, mnazi umekuwa na umezaa, alokwambia wewe utakuwa hai wakati mnazi ukizaa ili ule nazi, nani kakwambia maneno hayo? Watu wengi wameotesha mazao wamekufa kabla ya kula matunda yao. Ni matumaini, ni tamaa na matumaini. Bila matumaini tusingekuwepo, sote tungekuwa tulikufa utotoni, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema laula al-amalu ma arda'at al-ummu walada wala gharasa gharisu shajara. Kama si matumaini, mama asingemnyonyesha mwanawe. Wa nini sasa? Akishakuzaa akajua wewe baada ya dakika 10 utakufa, wa nini akunyonyesha? Alikunyonyesha ana matumaini. Na msione kina mama wengine wana matumaini makubwa kweli, mwanangu atakuwa waziri, atakuwa ndo mfalme wa Saudia. Yuko Mwanza, anaona mwanae atakuwa mfalme wa Saudia. Matumaini. Ukishatamani anafuata matumaini. Jambo la mwisho ni kuchukua maamuzi. Al-azmu ni kuchukua maamuzi. Sasa tunataka kwenda hija. Ndugu Waislamu, hapa kila mmoja awe na hiyo tamaa.
Tutamani kwenda hija. Wallahi ladhimu, kuna mtu nimesema hapa, mwaka unaanza mpaka unakwisha, neno hija halijapata kupita kwenye kichwa chake. Utadhani hahusiki. Kama huhusiki na Mola siku ya Kiyama peponi atakuona huhusiki, kwa sababu kwenda hija ni kwenda peponi. Kwenda hija ni kuelekea peponi, kuelekea kwenye maghfira. Lazima tuanze tamaa kuanzia leo hapa Mwanza, na tumwambie kila mtu aanze tamaa hiyo. Lakini baada ya tamaa tuweke matumaini. Sio matumaini, tuchukue maamuzi leo kwenye uwanja huu. Tuseme maamuzi yetu ni leo. Maamuzi gani? Ni kuanza sasa hivi kutafuta taasisi na ziko chungu mzima, ukajiandikisha leo na ukaanza kulipa kidogo kidogo leo, kwa sababu wewe una nyumba hapa Mwanza. Uliijenga nyumba wakati huna kitu, ukapata kiwanja, lakini unatamani nyumba, ukawa na matumaini utaipata, kisha ukaanza kujenga taratibu. Leo unamiliki nyumba ya milioni 50, milioni 100 hapa Mwanza. Wengine mnazo nyingi. Mlitamani nyumba, mkaweka matumaini, kisha mkachukua maamuzi. Uslubi huo ndo tuulete kwenye habari ya hija, sote tutafanikiwa inshallah. Acheni kutamani jambo na hamchukui hatua, itakuwa mna uwezo na hamuutumii. Sote tuna uwezo. Haya, twendeni hija kuanzia hivi sasa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni Sheikh Othman Khamis Juma, bila shaka mmemsikia. Sina haja ya kuyasema mengi, itoshe mliyoyasikia kutoka kwake yatutosheleze.